Sana mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Nature Care, na niukaribisha sana katika kipindi cha leo. Leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na mambo muhimu sana ambayo utakiwa kuyafahamu. Hivi mpenzi mtazamaji, nikuulize, kwa mfano ukiambiwa ugonjwa wako hautibiki, nenda nyumbani ukamwombe Mungu, hivi unafanya nini? Unafanya nini? Na wengi wamekuwa wamekata tamaa na wanaona kama hakuna njia nyingine ya kufanya. Lakini nipende kukuambia kwamba mfululizo wa vipindi hivi vya namna ya kutibu magonjwa ambayo hayatibiki, wanaosema wetu, kwa maana magonjwa sugu kama kisukari, magonjwa mengi kama hayo, na nataka nikuhakikishie kwamba ukifuatilia vipindi hivi mpaka mwisho utakuja kugundua kwamba magonjwa haya yanatibika na hakuna haja ya kukata tamaa. Leo nimekuja na mtaalamu wangu mmoja kutoka Nature Care ambaye atakwenda kukuelezea exactly hatua kwa hatua namna gani ambavyo unatakiwa kufanya ili kuweza kutatua magonjwa yenye namna kama hiyo. Karibu sana.
Asante, asante ndugu Nature, Dr. Nature. Kwa majina naitwa Daniel na nadhani nitakuwa ni mgeni kwenu kwa leo. Tutazungumzia magonjwa hasa haya sugu ambayo yanasababishwa na maisha ya kila siku tunayoishi. Ndugu mpenzi mtazamaji, wengi wamekuwa wakijiuliza sana kwamba tutapata wapi solution ya matatizo ambayo yamekuwa yakitukabili kila siku, na hasa haya matatizo ambayo yanasababishwa na maisha ya kila siku tunayoishi. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, wakati mwingine wanasukumiwa hata wanadai hata ni kulogwa, lakini sio kulogwa. Haya ni matatizo tu ambayo yanasababishwa na maisha ya kila siku mtazamaji tunayoishi. Kwa mfano leo hii watu tumekuwa hatupendi hata vyakula vya asili, tumekuwa tukipendelea sana vyakula hivi ambavyo ni tunasema ni modern food ambao tunazipata kwenye masupermarket, ambavyo sometimes sio vyakula ambavyo ni vizuri sana katika afya zetu. Leo nitajitahidi sana kuzungumzia teknolojia ambayo itakuwa ni msaada kwetu na ni msaada sana kwako wewe ambaye aidha ukawa umelala kitandani hapo ulipo ukiwa unasumbuliwa na magonjwa sugu kama vile kisukari, magonjwa ya figo, saratani ya aina yoyote ile, saratani ya mlango wa kizazi, saratani ya koo, saratani ya aina yoyote ile. Na pia kama ukisumbuliwa na stroke, kisukari tunasema kiharusi, na pia kama umekaa ukisumbuliwa sana na vidonda vya tumbo, pia magonjwa ya ini, na pia kama umekuwa ukisumbuliwa na matatizo ya moyo, na hasa kuna wenzetu wale ambao wakisumbuliwa na matatizo ya kutomudu tendo la ndoa, na pia kuna wengine ambao wana matatizo ya kupoteza kumbukumbu, na pia kuna matatizo kama asma, pumu, na wengine kama umesumbuliwa na uvimbe tumboni. Pia matatizo haya yote tutayaongelea katika mfululizo wetu huu. Na pia tutazungumzia matatizo ya macho. Vijana wengi tumekuwa na matatizo ya macho. Usione nimevaa miwani kwa na matatizo ya macho, no. Na pia watu wamekuwa wakisumbuliwa sana na tezi dume, na pia watu wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo ya misuli. Mpenzi mtazamaji, ningependa kukueleza kuwa kwamba kuna njia sasa ipo, tuamke. Kikubwa watu tumekosa elimu, lakini matatizo haya yanatibika. Regardless umechoma insulin kwa muda gani mahospitalini, regardless umetumia dawa za kutibu kisukari kwa muda gani, hapa utapona. Kuna kitu tunakizungumzia stem cell. Nitatoa stem cell kwa ufupi sana, na tutaenda ni jinsi gani itakavyoenda kusaidia katika haya matatizo, na tutakuomba sasa uendelee kufuatilia huu mfululizo wa hizi series. Naam, stem cell ni teknolojia ambayo ni mpya kabisa, ambayo naweza nikasema imekuja kwa ajili ya msaada wa haya matatizo. Stem cell ni cell ambayo inaenda kufanya cell multiplication katika mwili wako. Unaposema cell multiplication inamaanisha nini? Kwamba inaenda kuongeza uzalishaji wa seli katika mwili wako. Na katika listi ya magonjwa yote niliyoweza kuyatoa, yote ni shida. Shida kubwa ni kwamba seli ndiyo inakuwa zimeharibika. That's why tunapata kisukari, ndio maana tunapata madonda ya tumbo, ndio maana tunapata matatizo ya pumu, Selimundu, wengi wanapenda kuita sickle cell. Sasa kama una mtoto anasumbuliwa na sickle cell, anasumbuliwa na matatizo ya kupoteza fahamu, amini kumbukumbu, sasa stem cell ndiyo suluhisho. Stem cell ni nini? Kama nilivyotangulia kusema, ni seli ambayo ina uwezo wa kujizalisha yenyewe na kutengeneza seli mbalimbali za mwili. Inaweza ikatengeneza seli ya mifupa, inaweza ikatengeneza seli ya misuli, pia inaweza ikatengeneza seli ya mfumo mzima wa nerve. Yeah. Stem cell hii ni teknolojia ambayo imekuwa ikitumiwa sana katika nchi ya wenzetu India. Ndugu mtazamaji, ningependa kuuliza swali ambalo ni rahisi sana kwako kwamba kwa nini ukienda kwamba tatizo lolote lile kubwa likitokea wanakwambia nenda India? Kwani sisi madaktari wetu wana shida gani? Ukienda India mtu anarudi amepona. Why? Ni maswali ya kujiuliza sana. Lakini kikubwa, teknolojia kubwa wenzetu wanayotumia ni stem cell. Sasa swali litakuja kwamba kwa nini Tanzania au Afrika tutumie stem cell? Shida ni kwamba sheria zetu, miiko, tunajua tuna kila professionals na miiko. Hasa tukija kuangalia katika stem cell, upatikanaji wa stem cell ni tofauti sana. Stem cell inapatikana kwa njia kuu mbili na kuna aina mbili tu za stem cell. Ya kwanza ni embryonic stem cell. Embryonic stem cell ni stem cell ambayo inapatikana pale tu mimba fertilization, I mean urutubishaji unapotokea, yani mtoto mimba inapotungwa. Sasa tunajiuliza wanaipataje? Wao wana mashine ambazo tayari zipo kwa ajili ya kukusanya zile stem cell, ku harvest zile stem cell kutoka kwenye embryonic ya mtoto. That's why they do a lot abortion. Wanafanya sana masuala kutoa mimba, na wakishatoa mimba ni tayari sasa pale wana harvest zile nini stem cell. Na wenzetu kabisa wana mabenki kama tulivyo na mabenki sisi huku, mabenki ya damu, wao wana benki za stem cell. So endapo mgonjwa akiwa na shida kama hivyo, anapoenda kule wanamuinject zile stem cell. Sasa hii stem cell kwa mfano kwa mgonjwa wa kisukari, nini inachoenda kufanya? Inaenda kufanyaje kazi? Kwa mfano ukiwa na kisukari, let's say type 2, hasa kwa wazee wetu. Type 2 ni kwamba kongosho lina uwezo wa kuproduce zile insulin. The problem ni kwamba zile beta cells hazirespondi katika kumeng'enya chakula tunachoingiza. Hiyo ndiyo shida kubwa. Sasa hii stem cell itaenda wewe kukusaidia kuzalisha cell ambazo zitarespondi kwenye chakula tunachokuwa tunakula, kitameng'enya sukari kwenye chakula tunachokuwa tunakunywa, amini tunakula. Hivyo sasa kuepukana na hili tatizo, kupunguza level ya sukari kwenye damu, ambavyo tukienda kule unakuta mtu anasumbuliwa sukari, anapima iko 20, ipo 19, ipo wengine 15, ambao kitu sio cha kawaida kabisa. Kwa stem cell kwako mtu wa kisukari itakuwa ni suluhisho kabisa.
Umeona ya kwanza tayari ni embryonic stem cell. Ya pili ni adult stem cell. Sasa mtu atajiuliza hizi stem cell za adult wanazipataje? Wenzetu wako kidogo advanced katika technology, that's why wamefikia hata hatua kuna mashine special ambazo wana harvest. Yaani kuna mtu, hii kidogo sio nzuri sana, mtu anajitolea maisha yake, anaenda anasaini. Ukisha saini, ina maana kitakachofuata pale ni kwamba wanatoa damu yako. Wakishatoa damu yako, wanaipeleka kwenye mashine moja kwa moja kwenda kuvuna zile stem cell. Kwa hiyo sasa mtu atajiuliza, sasa yule mtu zile stem cell zake zitakapokuwa zimevunwa, what next? Kwa kweli yule mtu tayari atakuwa katika trouble. Mungu wakati anatuumba aliumba kila kitu katika miili yetu ili tuweze kujiendesha wenyewe, miili iweze kujiendesha yenyewe. Kwa Mungu ndiyo pekee mwenye huo uwezo. Sasa binadamu unapokuwa umetolewa zile stem cell, na zile stem cell zinakuwa zinakusaidia sana kwako. Kwa zile stem cell una sacrifice maisha yako ili kwenda kuokoa maisha ya watu wengine. I don't know sasa kama ni unakuwa unatoa msaada au unazidi kuingia dhambini. Kwa
Kulingana na ethics zetu haziruhusu masuala ya stem cell ya binadamu itumike, lakini wataalam kutoka biochemistry ambayo iko Switzerland waliweza kukaa na kutafiti na kuja kugundua, oh, stem cell ya apple na stem cell ya mzabibu inafanya kazi sawa na stem cell ya binadamu. Very wonderful. Watu watajiuliza sana kwamba how comes, but huo ndio ukweli kwamba stem cell ya binadamu inafanya kazi sawa na stem cell ya apple na zabibu. Ndipo walipokuja na hiyo teknoloji na kutengeneza dawa zao. It's very powerful. Mpenzi mtazamaji, tungependa kuishia kwa hapo leo, lakini kama umekuwa ukisumbuliwa na matatizo ya hapa na pale kuhusu na haya magonjwa tuliyoyataja, sasa suluhisho lipo. Usikae nyumbani ukimwomba Mungu, muombe Mungu huku ukitafuta njia ya kutokea, na hivyo Mungu atabariki njia yako. Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, huenda umefurahia sana somo hili pamoja na Mr. Dan. Mr. Dan, nashukuru sana na karibu sana siku nyingine tutakuja katika kipindi hiki.
Asante sana. Asante sana.
Kipindi hiki kitakwenda kuokoa mamilioni ya watu kwa sababu ni magonjwa ambayo yanasumbua watu wengi na kumbe suluhisho lipo. Unajua, mimi nilisikitika sana kuona takwimu ya watu ambao wanakufa kila mwaka kwa sababu ya matatizo haya, na hivyo ni kwa sababu tu ya kutofahamu ni nini waweze kufanya. Lakini sasa, ndugu mpenzi mtazamaji, mpenzi wa Nature Care, ni nafasi kubwa sana kwako. Sasa tutakuwa tunakuja hapa, sio hizi sio porojo ndugu mpenzi mtazamaji. Kuna watu wengi ambao tayari tumeshahudumia. Kadi ambao tutaweza kuwafikia na kuwaomba kufanya nao video, tutakuwa tunakuletea ushuhuda wa mmoja mmoja, namna gani ambavyo amehangaika kwa muda mrefu, namna gani ambavyo hii programu yetu imeweza kumsaidia. Kwa hiyo hakikisha kwamba unabaki pamoja na sisi. Kama bado una wasiwasi, huenda siku moja utawaona watu ambao tumewasaidia kwa kutumia programu hii. Sasa kitu kimoja ni kuombe, hakikisha kwamba unatawanya habari hii njema kwa watu wengine. Share hii video kwa watu wengine, waambie wa subscribe kwenye channel yetu. Na wewe mwenyewe kama hujasubscribe, bonyeza kitufe chekundu hapo chini usubscribe ili vipindi kama hivi visikupite. Huenda siku moja tukazungumzia ugonjwa wako, huenda siku moja tukazungumzia ugonjwa wa baba yako au wa ndugu yako na ukamsaidia sana. Karibu sana Nature Care, na mimi Dr. Nature nilikuwa na rafiki yangu Dani, na tutakuwa naye siku nyingine tena. Karibu sana.
Tafiti zilizotumika katika video hii, linki yake inapatikana katika description box. Hakikisha umefungua description box na kuweza kuangalia hizo link. Na kama ungependa kupata ushauri wa masuala ya afya kuhusiana na matatizo yako ambayo yanakukabili, pia angalia utaratibu na mawasiliano yaliyo katika description box. Asante sana kwa kuangalia video hii, tunakukaribisha sana, na kama umeipenda video hii hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha like na toa maoni yako au maswali katika sehemu ya comment, na hakikisha kwamba umeshare pamoja na marafiki zako kwa kuwatumia katika Facebook na mitandao mingine ya kijamii kama WhatsApp, ili pia nao waweze kujifunza. Bila kusahau, hakikisha kwamba umejisajili katika familia kubwa ya Nature Care kwa kubonyeza kitufe cha subscribe hapo chini, ili tuweze kuwa pamoja katika familia hii kubwa ambayo tunajifunza kanuni mbalimbali za kutunza na kujali afya zetu.